Jambo ndugu msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Church Mlolongo. Ni furaha yangu kukuletea ujumbe huu wenye mada uhusiano na Mungu. Msikilizaji, una uhusiano gani na Mwenyezi Mungu? Ni mara ngapi huwa unaomba ama kusoma Biblia kwa siku ndiposa uitie nguvu shirika au uhusiano wako na Mwenyezi Mungu? Ndio maana nimekuandalia ujumbe huu wenye mada uhusiano na Mungu. Andiko letu kuu latoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 aya 8 hadi 9, na tutalisoma tu punde baada ya wimbo wa Yusto Onesmo Ushirika.
Kila akikukosea unashika kalamu, kitabu umejaza makosa aliyotenda. Mbona hujaandika mema aliyokutendea? Msamehe mwenzio, usiue ushirika. Hata mkiachana ukapata mwingine, utakwazwa zaidi. Ni mtu si malaika. Pengine ni wewe chanzo cha yeye kukukosea. Msamehe mwenzio, usiue ushirika.
Ushinde ubaya kwa wema, ingawa kakukwaza wewe msamehe.
Oh, oh. Fikiri jinsi Mungu
Fikiri jinsi Mungu anavyokuvumilia, msamehe mwenzio, usiwe ushirika.
msamehe. Akikukosea moja, kumbuka mema tisa ambayo kakutendea, kisha umusamehe. Adui ni shetani, mvurugaji wa amani. Mpe Yesu nafasi, mfalume wa amani. Kila mara mtego huwekwa kwa ujanja, kinachoonekana ni chambo mtegoni. Iwapo umenaswa, usilaumu chambo. Chambo sio adui, bali aliyetega.
Ushinde ubaya kwa wema, ingawa kakukwaza wewe msamehe.
Ubaya, oh. Fikiri jinsi Mungu
Fikiri jinsi Mungu anavyokuvumilia, msamehe mwenzio, usiwe ushirika.
msamehe.
Baada ya kusikiliza wimbo huo, hebu tusome andiko letu kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 aya 8 hadi 9. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Kuwa na uhusiano wa kawaida na Mungu kunamaanisha kutokuwa na shaka, kutii na kutoikana imani na kazi yake. Inamaanisha pia kuwa na nia zisizo na makosa katika uwepo wake, kutofanya mipango kwa ajili yako mwenyewe na kuzingatia maslahi ya familia ya Mungu kwanza katika mambo yote. Uhusiano wako na Mungu ni muhimu sana kwa sababu yeye alijua thamani yako, hakutaka kutumia chochote ili kukuumba wewe. Bora wa chombo kinatokana na chanzo na malengo yake. Hivyo wewe uliumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Hivyo wewe ni wa thamani kubwa sana mbele za Mungu. Msikilizaji wangu, Mungu hataki kutenganishwa nawe kwa kupitia njia ya dhambi iletayo aibu, huzuni, maumivu na mwishowe hukumu ya milele. Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yako ili mimi nawe turejeshwe kwa kupitia imani katika mahusiano yetu na Mungu wetu. Uhusiano mwema na Mungu unaleta ubora na ushindi. Kwa mfano, twasoma kuhusu Danieli katika mlango wa 6 kwamba alikuwa na ubora maishani mwake na alifanikiwa kwa mambo yote, ila maadui zake hawakufurahia, lakini alishinda maadui wake na kusambaratika. Uhusiano bora unaleta ushindi katika maisha. Kwa mfano, tunajifunza kuhusu mfalme Jothamu katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 27 aya 6 Kwamba alifanikiwa kwa mipango yake yote sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Uhusiano mwema na Mungu inaweza kutuwezesha kufanikiwa kwa mipango yetu yote mwaka huu. Msikilizaji wangu, uhusiano mwema na Mungu unatuwezesha kuelewa siri za Mungu. Kwa mfano, hakuna lolote Mungu alimficha Abrahamu sababu alikuwa rafiki yake. Katika maisha haya yaliyojaa siri mingi, unahitaji ushirika wa karibu na Mungu ili ukayaelewa na kuyashinda maovu yote ya siri. Yakobo alikuwa na ushirika mzuri na Mungu, na wakati fulani akiwa mkimbizi, Mungu alimhakikishia kuwa yuko pamoja naye na kumlinda na kumbariki. Hivyo uhusiano wetu na Mungu unatuwezesha kuyafikia hatima zetu licha ya majaribu na tisho mengi yanayotuzunguka. Katika maandiko tunajifunza pia na watu ambao hawakuzingatia mahusiano yao na Mungu maishani. Watu hawa walijiona kuwa bora na kuona kwamba wanaweza kujimudu bila Mungu. Hatima zao zilikuwa za kuogofya na tena za aibu. Kwa mfano, mfalme wa kwanza wa Israeli aliyeitwa Sauli alimwasi Mungu aliyemfanya kuwa mfalme. Hatima yake ilikuwa kupokonywa ufalme na hukumu ya kifo cha aibu pamoja na jamii yake. Msikilizaji wangu, usije ukamsahau Mungu na kutupilia mbali uhusiano wako na Mungu punde tu baada ya kufanikiwa. Siku zote tengeneza mahusiano na Mungu, nawe utaishi kwa ushindi siku zote. Mwingine aliyepoteza uhusiano na Mungu ni Adamu baada ya kutotii na kuaminika. Hatima yake ilikuwa kufurusha kwenye bustani ya Edeni na hukumu ya kifo. Mpendwa msikilizaji, usikubali yeyote, hata kama ni rafiki ama mpenzi wa karibu, akutenganisha na uhusiano wako na Mungu. Siku zote Mungu anatuwazia mema, na tunapotii na kuishi kwa mahusiano mema, yeye atazidi kuwa mwaminifu kwetu. Mwisho, msikilizaji wangu, twajifunza na wana wa Israeli pale jangwani baada ya ukombozi. Katika mujibu wa maandiko, waraka wa kwanza Korintho mlango ule wa 10, wengi wao ingawaje Mungu aliwatenda mambo mazuri mengi, ila mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu, na hivyo wakaharibu uhusiano wao na Mungu. Baada ya hayo yote, hawakuweza kuingia katika raha ya Bwana ambaye ilikuwa ahadi ya Bwana. Mpendwa msikilizaji, ahadi za Bwana ni za kweli na hakika, ila lazima tutengeneze uhusiano wetu na Mungu. Hata mambo yawe magumu namna gani, mpendwa, mtazame Yesu. Hata majaribu yakiwa kama moto, mtazame tu Yesu. Yeye ni mwaminifu kwa ahadi zake. Anasema hatakuacha katika maji mengi wala moto. Anasema yeye anafanya mambo mapya na kutengeneza njia jangwani kwa ajili yako. Ila tengeneza mahusiano yako na Mungu. Tunaweza kuimarisha mahusiano yetu na Mungu kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Mwanzo kabisa, elewa kwamba Mungu anakupenda sana na ako na mawazo mazuri kwa ajili yako, ila anachukia dhambi. Dhambi ni chukizo, tena mshahara wake ni mauti. Jiepushe na mambo yanayomhuzunisha Mungu katika maisha yako kwa kumwamini Yesu Kristo na kumtegemea yeye. Pili, msikilizaji, tunaweza kutengeneza mahusiano yetu na Mungu kwa kuwa watu wa kuaminika. Usiwe mwepesi kuweka nadhiri mbele za Mungu ila hautimizi. Iwe ni katika siasa, huduma, kazi ama wewe mwenyewe, labda kuna mambo fulani ulimwahidi Mungu utatenda, lakini sasa umesahau baada ya Mungu kukutimizia. La mwisho, msikilizaji wangu, unaweza kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya imani, yaani kumwamini na kumtegemea yeye kwa mambo yote. Tunapotoka katika imani na ibada ya kweli, huku tukijichanganya na mambo ya dunia, kamwe Mungu hatapendezwa. Wana wa Israeli wakati mmoja waliamua kujijengea sanamu na kumwasi Mungu aliyewakomboa kutoka utumwani, na hatima yao ilikuwa kilio na majuto. Usikubali kuinamia miungu ya dunia hii wala kushirikisha kwa ibada visivyompendeza Mungu. Tia imani yako kwake, naye ni mwaminifu hata kuyatimiza yote aliyoahidi. Msikilizaji wangu, hata tunapoenda kuhitimisha kipindi chetu leo, napenda kukuhimiza mwaka huu, tengeneza mahusiano yako kungali wakati.
Usingoje wakati wa dhiki na simanzi ama janga la ghafla likakupata ili ukamkimbilia Mungu. Hata sasa hivi unaweza tengeneza njia zako kwa imani. Hata walioanguka kwa njia moja ama nyingine, Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili, anaweza kukupa nafasi nyingine. Na kuombea Mungu akutie moyo na akuwezeshe kutembea katika uhusiano mwema uliokubalika. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wema wako maishani mwetu. Umbali huu umekuwa Ebeneza. Naomba rehema na mkono wako ukawa juu ya msikilizaji wangu hata katika majira haya. Wengine wanapenda kukurudia, naomba wapokee. Wengine wanataka kujenga mahusiano rasmi nawe Baba, naomba uwasamehe na kuwapokea. Kama taifa Baba, ninaomba ukaturehemu, maana mara nyingi tumeacha njia zako na kusahau yale umetenda na kuingia katika mtego wa yule adui mwovu. Naomba kama taifa ukatusamehea. Naomba mwaka huu ukatusaidia kutengeneza mahusiano mema nawe kwa kupitia imani na matendo yetu. Wasaidie viongozi wetu, kiwemo rais wetu Dr. William Ruto na viongozi wetu wa taifa, viongozi wa kanisa, na pasipo kusahau kituo hiki tunachokipenda cha KBC. Naomba mwaka huu uhusiano wetu nawe na sisi kwa sisi uwe wa busara na yenye faida kuu, kwa jina la Yesu Baba naomba na kuamini.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Amen.
Nimekubali habari hizi ya kuwa wewe ni Mungu Roho. Roho, nataka ushirika nawe. Ulikuwepo tokea mwanzo, ulishiriki kuniumba Roho. Roho, nataka ushirika nawe na kuhitaji maishani, unihifadhi moyo wangu Roho. Roho, we nataka ushirika nawe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Huo ni wimbo wa Christina Shusho, ushirika, ambalo ni ombi kwa Mwenyezi Mungu atupe ushirika wake ili tuweze kufuzu kwa kila jambo tunalolipanga mwaka huu. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Judy Mung'ori, mimi ni mchungaji wako Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Mlolongo. Mungu akujalie kuwa na ushirika naye. Amen.